Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Darasa, na katika kipindi chetu cha leo nitazungumzia mambo ya msingi ya kuzingatia pale unapoingia katika kilimo cha mahindi kwa mara ya kwanza. Ina maana kama wewe ni mkulima wa mara ya kwanza wa zao la mahindi, hili somo litakufaa zaidi na litakusaidia sana, kwa sababu nitaelezea mambo machache tu ambayo yanaweza akawa ni muhimu au msaada kwako. Lakini nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata elimu na mafundisho mbalimbali tunapoyaweka katika channel yetu. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukizingatia pale unapotaka kuingia katika kilimo cha mahindi kwa mara ya kwanza, kwanza ni maandalizi. Ninaposema maandalizi namaanisha nini? Unapotakiwa kuingia katika kilimo, unatakiwa kwanza ujiandae kwa namna nyingi. Kwanza kisaikolojia. Kwa sababu unapokuwa hujajiandaa kisaikolojia, unapoingia tu katika kilimo, unajua kwamba utapata faida. Lakini kilimo huwa kina mambo mengi. Saa nyingine kuna moto ambazo zinaweza kupelekea ukapata kabisa hasara. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maandalizi ya kisaikolojia. Andaa mtaji, uwe na ujuzi, na kama huna ujuzi tafuta mtu ambaye ana ujuzi. Lakini pia eneo, jiandae katika vitu hivyo vyote. Ukijiandaa hivi, nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, utakuwa umepiga hatua na umefanya kitu cha maana sana. Lakini kitu cha pili ni kuanza kidogo. Wakulima wengi huwa wanafeli hapo, na wengi huwa wanapoingia kwenye kilimo huwa wanakuwa wanafikiri kwamba wanapoanza na kikubwa labda inaweza ikawa ndio tiketi yao ya kufanikiwa katika kilimo. Lakini sio kweli. Unapotaka kuanza kufanya kilimo chochote kile, hususan katika kilimo cha mahindi, ni muhimu kuanza kidogo. Kwa nini tunashauri uanze kidogo? Kwa sababu unapoanza kidogo, kwanza hata endapo unapopata hasara haitakuwa kubwa, cha kwanza. Lakini cha pili pia, unapoanza kwa mara ya kwanza usilenge sana katika kupata faida. Kwa hiyo unapoanza kidogo unajijengea uzoefu na ujuzi katika kilimo hicho. Hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, unapoingia katika kilimo cha mahindi kwa mara ya kwanza usilenge hasa katika kupata faida, lakini lenga sana katika kuongeza ujuzi pamoja na uzoefu. Kwa sababu unapolenga mara ya kwanza kupata faida, nimeelezea hapa nyuma kidogo, hautafikia malengo. Lakini unapoanza jitahidi sana kulenga katika kuongeza ujuzi na uzoefu. Hiyo itakusaidia hata pale changamoto zinapokuja au mbeleni, unakuwa na uzoefu mwingi sana pale unapokuwa unaendelea kilimo, na unaweza ukaendelea na ukakua na ukakua zaidi. Kwa hiyo usilenge sana katika kupata faida unapoingia katika kilimo kwa mara ya kwanza, bali lenga katika kuongeza ujuzi wako pamoja na uzoefu. Lakini kitu kingine cha nne, omba ushauri kwa waliotangulia. Aliyetangulia ametangulia tu. Kwa hiyo cha msingi, jitahidi kujifunza kwa wale waliotangulia. Jaribu kuwauliza walianzaje, changamoto gani wanazozipitia na vitu kadha wa kadha ambazo zinaweza kukusaidia wewe ili uweze kufikia malengo yako. Unaweza ukawauliza labda jinsi gani wanavyopata soko, jinsi gani wanavyopambana na magonjwa, jinsi gani wanavyozuia hasara, au ni kiasi gani wanapata katika eka moja. Hiyo itakusaidia wewe kukuongezea au kubrainstorm na kuongeza vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia zaidi ya kukaa peke yako peke yako na kusema utaanza tu bila kupata ushauri kwa watu waliokutangulia. Lakini kitu kingine cha mwisho, usifikirie katika kukata tamaa. Kilimo kina changamoto nyingi sana. Mara ya kwanza unaweza ukajikuta unatumia gharama nyingi lakini usipate chochote au ukaishia kupata hasara. Watu wengi wamekuwa wakifeli, wanajua kwamba wakiingia kwenye kilimo tayari wameshatoboa maisha. Wanapotazama kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, wanaona watu wamefanikiwa katika kilimo, huwa wanafikiri ni rahisi au ni mara ya kwanza tunapojaribu unafanikiwa. Lakini kiukweli uhalisia ni kwamba kuna ups and down, yani kuna matatizo huwa yanatokea kule na kuna vitu vingi vinajitokea. Kwa hiyo unajikuta unaweza kuwa umeinvest labda 500,000 au umewekeza milioni, lakini ukajikuta hupati kitu chochote. Usikate tamaa, kwa sababu ndio kilimo kilivyo. Na unavyozidi kuendelea ndio unavyozidi kugain experience na knowledge, na huwezi ukafeli tena pale utakapokuwa umezoea na utakapokuwa umepata ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo kwa hayo machache tu, ni tumaini langu umejifunza mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV. Kwa hiyo nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu na bofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu na vitu kadha wa kadha ambavyo tunakuletea. Naitwa Rubaba Imani, asante.
Rubaba TV,